Nitaiendea. Mambo ya dunia kweli. Ndo saa 7 dakika 33 majira ya Afrika Mashariki. Karibu sana popote pale ulipo, ni kipute cha NTV Adhuhuri. Mara hii natembea ulimwengu wa Kakamega Homeboyz, mabingwa wa kombe la Mozzart Bet. Wameshinda kombe kwa mara ya kwanza katika historia yao. Miaka 13 wameishi duniani tangia kuasisiwa mwaka 2010, na inanipa historia chanya kwamba mwaka 2010 ndo kombe la dunia linafanyika Afrika Kusini, tena katika ardhi ya bara Afrika kwa mara ya kwanza katika historia ndio Kakamega Homeboyz inaasisiwa ikiwa chini ya mmiliki wao mkuu na mwenyekiti Cleo Shimanyula. Anafanya mambo mazito na sio rahisi sana kumudu na kuimiliki timu na kuhakikisha kwamba unalipa mishahara ya wachezaji, unalipa mishahara ya safu ya kiufundi, unagharamia timu kwenda katika mitanange mbalimbali. Angalia, unakwenda Mombasa, unakwenda Kisumu, unakwenda labda Kisii. Mara hii watakwenda Kisii sana, manake Shabana FC ndo wameingia katika ligi kuu. Kakamega Homeboyz ushindi wao 1-0 ndani ya uwanja wa kimataifa Moi Kasarani uliwapa taji la Mozzart na tiketi ya moja kwa moja kwenda kuwakilisha Kenya katika dimba la mashirikisho ya kandanda barani Afrika msimu unaokuja. Alifunga goli muhimu ndani ya dakika 73. Kevin Amwai aliwahi kuhudumu kama moja kati ya wanasoka wa mabingwa mara 4 wa ligi kuu ya kandanda ya Kenya. Hawa ni Ulinzi Stars, na mara hii Ulinzi Stars ilikuwa inapania malizo ya tatu, lakini mechi yao ya kuwania nishani ya shaba nayo ikatamatika wamefungwa 1-0, akifunga goli muhimu ndani ya dakika 67 Eugene Mkangula kwa mbali kabisa na mfunga kipa ambaye ni mzoefu kabisa tena mlinda mlango bora kabisa wa ligi kuu ya Kenya msimu wa mwaka 2020 na 21 James Saruni, nahodha wa wanajeshi, katamatika 1-0. Chui wakawa wameambulia nafasi ya tatu, na mara hii ikawa kwamba sasa Ulinzi nafasi ya nne wakakwenda nyumbani na shilingi nusu milioni. Chui wakakwenda nyumbani na 750,000, wakakwenda nyumbani na taji, wakakwenda nyumbani na tiketi ya kombe la mashirikisho, wakakwenda nyumbani na shilingi milioni 2 Kakamega Homeboyz. Wakati Tusker wakiwa chini ya mwalimu mkuu Robert Matano Simba, nao hawakuachwa mikono mitupu, wakaambulia ikiwa ni medali ya fedha alafu na kitita cha shilingi milioni 1. Haraka upesi niwalete ndani wageni wangu wafanikishi ndani ya kipute cha NTV Adhuhuri. Amekaa pembeni kabisa karibu na mimi, huyo ni kochi wa Pepeta Academy Zax Waweru, na si mgeni sana ndani ya kipute, ashakuwa mwenyeji. Karibu sana.
Chakuwa mwenjia, asante kwa kunialika Joshua. Niko na homa kidogo lakini ndio hivyo. Njeve kule nje imezidi.
Wanasema ndo msimu wa kibaridi, kinachuna kweli kweli.
Msimu wa kibaridi. Sasa wasikia sauti imebadilika sasa. Lakini
Laiti ningelikuwa na uwezo nilete ka sharubati huku kandimu ndimu.
ingekuwa afadhali. Lakini watoto wameniambia ina sound more romantic ile sauti. So nikasema ni sawa.
Mashallah. Tota Rege, karibu sana, moja kati ya waandishi wakubwa hapa nyumbani wa kandanda na moja kati ya wachambuzi wakubwa ndani ya kipute cha NTV Adhuhuri. Karibu sana.
Asante sana.
Unifurahisha kweli kweli. Amekaa pembeni, moja kati ya wakufunzi ambao wanafanya kazi nzito hapa nyumbani. Huyu ni Jeremy Owuor, na ningetamani sana ajisemee leo hii yuko wapi. Kocha wangu uko wapi mara hii?
Asante sana kwa kunialika katika kipindi. Majina yangu vile ulivyosema ni Jeremy Owuor. Mimi ni mkufunzi wa watoto wachanga chini ya miaka 11 katika klabu cha FC Manwar. Tuko pale Ruaraka. Baadaye pia mimi ni mkufunzi wa wakufunzi katika FKF na wafunza makocha ambao wanataka kuwa makocha. Hata hivi sasa nimetoka, tunayo kosi imeanza leo pale Thika ya CAF License D. Mimi ndio mkufunzi wa wale wakufunzi pale, kocha wa makocha.
Kochi wa makochi. Mtoto anataka kuwa kochi siku moja akistaafu kuandika mambo ya soka, anafaa ajiunge na nyinyi.
Aanze mapema.
Kabla tuanze, naomba kumuuliza swali. Hii ni tasnia ya wanaume na haswa inajulikana kwamba ni wanaume ambao wanatamba katika nafasi hii. Je, wanawake wamejitokeza kuchukua nafasi hii kuwa wakufunzi pia?
Naam, hata hivi leo katika darasa langu niko na wanawake 6. Na hata katika Nyanja ya soka tunao wanawake ambao wameingia katika kufunza mpira. Katika Mathare United tuna Ann Aluoch, yeye ndio mkufunzi. Tunaye Beldine Odemba pia ni mkufunzi wa kike. Tunaye Kadwalo yuko pale ligi ndogo, pia mwanamke ambaye ni mzoefu sana, amecheza katika timu ya taifa pia ni mkufunzi wa kike. Hao ni baadhi tu ya wale naweza sema wameshabobea ama wamebobea katika ufunzi wa soka.
Siku moja pia umtaje Toto wa Rege, au sio?
Lazima.
Nataka tuingie moja kwa moja na tuanze na Kakamega Homeboyz. Angalia Zax wamenyakua taji kwa mara ya kwanza katika historia yao na wametawala kabisa hiki kipute tangia kuanza raundi ya 32 hadi fainali Jumamosi. Angalia 1-0 dhidi ya Tusker. Mwanzo ile fainali nilikuwa na ndani ya himaya ya Kasarani, ulionaje?
Kwanza walikuwa wana haja ya kile kikombe. Kumbuka weekend iliyopita walifikiri wanawasaidia, I mean, walikuwa wanajaribu kuwasaidia Tusker.
Na kiukweli waliwasaidia Tusker, hawakusaidika,
Waliwasaidia pia Tusker hawakusaidika. Sasa kwa hivyo waliwaambia sasa mlikataa, sasa wacha sasa sisi tuchukue tuadhibu.
tuwadhibu,
Na ilikuwa ukiangalia zile timu mbili Homeboyz na Tusker, Homeboyz walikuwa na nia, walikuwa na haja ya kile kikombe. Hata ule mchezo wao uliwazidi Tusker.
walikuwa na kiu zaidi
Kwani ni kuoneshana coach Odhiambo aliwaambia nyinyi nendeni kule mjienjoy. Do what you can. Express yourself. Na ndivyo ndio walifanya. Ndiposa Tusker hawakuweza hata, walikuwa na nafasi kama mbili peke yake. Hizi zingine zote za Homeboyz zilikuwa za chuma tu.
kweli
Kwa hivyo kwangu naweza sema Tusker, kwa ufupi wanasema muktasari wa Tusker ulikwisha siku ya Jumamosi. Msimu wao umeishia vibaya, wakakosa ligi, wamekosa Confederation, kuingia kwenye Confederation, kikombe kimewapita. Kwa hivyo msimu wao ni kama umefika mwisho. Wa Homeboyz sasa ndio waanza sasa. Mashonyula lazima sasa aanze kuweka senti tayari kuwapeleka hawa vijana kucheza kwenye CAF. Na itambidi pia aweze kutafuta vijana wengine ambao ni wazoefu, kwani hiyo Confederation huwa ni ngumu zaidi. Kwa hivyo senti lazima atafute watu ambao wataweza kusimamia hiki klabu. Na pia tutaongea baadaye ile management ili ndiposa waweze kujionyesha wenyewe.
kweli.
Na upande wa Tusker nafikiri kutakuwa na mabadiliko mengi sana msimu ujao. Nafikiri pengine wachezaji wengine wataondoka, pengine hata manager hatakuwa tena Simba Robert Matano. Kwa hivyo nafikiri upande huo kutakuwa na mabadiliko mengi zaidi.
Toto wa Rege, angalia ni fainali ambayo kiukweli walikuwa na kiu zaidi na ndo wamepata kombe na safari yao haijawa rahisi. Angalia walimtema nje bingwa mtetezi Gor Mahia 1-0 kule Bukhungu, na wakaitema katika nusu fainali shemeji wake Gor Mahia AFC Leopards 2-1. Fainali 1-0 ya uchungu kabisa, komboa ufe. Tusker alikataa kukomboa afe.
Nitasema alikataa kukomboa manake walitolewa timing kwenye kuweza kutoa ubingwa ama kutetea ubingwa wao wa ligi. Angalia Robert Matano, na kuna fununu kwamba huenda akapigwa kalamu kwenye timu ya Tusker na huenda akaelekea Bandari. Kuna fununu ambazo zinasema hivyo.
Kweli tetesi.
Tetesi zinasema kwamba huenda akaondoka. Na ukiangalia klabu ya Tusker walikuwa vizuri, lakini katika mechi za mwisho za ligi dhidi ya Posta Rangers, mechi inakaribia ya mwisho, hapo
Piga 1-1 mechi ambayo iliwanyima kombe.
ndo walichemsha. Na ukiangalia Kakamega Homeboyz. Kwangu mimi nampigia upato sana kipa wa Kakamega Homeboyz Faruk Shikalo. Mimi nilimtizama akichezea klabu ya Muhoroni Youth, akaja Nairobi, akaenda pale Yanga na amerejea kwenye klabu ya Kakamega Homeboyz.
Walahi
Kama kuna mchezaji ambaye nitasema Shimanyula alimpigia hesabu na zikaingiana ni kuweza kumsajili Shikalo. Na kwa upande mwingine pia angalia Shuma. Shuma alikuwa ni baadhi ya wachezaji ambao waliitwa kwenye kikosi cha Stars kwa mara ya kwanza na akafunga bao dhidi ya Pakistan.
akaonesha kwa nini alistahili kuitwa
Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Kakamega Homeboyz wameanza, itakuwa ni klabu ambayo itakuwa inaangaliwa sana ama itakuwa inategemewa sana unapozungumzia timu ya taifa. Wanaenda kwenye mashindano haya ya CAF kwa mara ya kwanza kwenye historia. Hivi ni vitu ambavyo tunataka tuvione kwenye ligi ya Kenya. Tunataka tumuone next time Posta Rangers ameenda kwenye CAF Champions League.
kabisa.
Tumuone Kakamega ameenda, tumuone Police ameenda.
Walahi
Si kwamba kila mara ni Gor Mahia, ni Tusker, Tusker Gor Mahia.
Tusker Gor Mahia wanabadilishana jamani,
Kwa hivyo inamaanisha kwamba soka yetu inakuwa, na hii ni nafasi ya vijana hawa sasa kuonyesha talanta zao kimataifa.
na watakuwa wako kwenye runinga mara hii, wanaonekana bara Afrika na dunia.
Kwa hivyo hiki ni kitu ambacho hatujakiona sana msimu huu, kwa sababu Mechi hizi zisipoonyeshwa kwenye runinga, hakuna jinsi wale scouts wataweza kujua kwamba kuna talanta fulani kutoka Kakamega, kuna talanta kutoka Kisumu. Kwa hivyo hii ni sehemu ama ni nafasi ambayo wachezaji hawa watatumia kuonyesha talanta zao. By the way, ukiangalia ligi ya Kenya, hata kama tunasifu Tanzania kwamba wanacheza vizuri, nakwambia tactically Kenya ina wachezaji wazuri ambao wanacheza soka ambayo nitasema ni nzuri zaidi kuliko Tanzania.
Na hata ndio maana wanasajiliwa kuenda katika maeneo ya Tanzania kupiga shughuli. Kocha wangu, mwanzo umeionaje Kakamega Homeboyz msimu huu?
Nafikiria Kakamega Homeboyz wamekuwa wakijipanga vizuri, lakini kwangu mimi fainali hii haikuwa ya kufana sana. Mchezo ulionyeshwa kati ya Kakamega na Tusker, kwangu mimi nilikuwa kwenye uwanja, haukuwa na msisimuko, lakini machache kwa mengi ilikuwa ni mechi ya nafasi nyingi za kufunga. Tusker walipata nafasi kadhaa za kufunga za wazi na hawakufunga. Homeboyz pia walipata nafasi nyingi za wazi na hawakufunga. Cha pili ni kuwa Homeboyz wanaenda kwa mara ya kwanza, na kwangu mimi kama ningekuwa meneja ningetengeneza timu yangu kucheza mechi mbili peke yake, kwa sababu ni mara yao ya kwanza. Sidhani watakuwa na uwezo mkubwa kudhibiti raundi ya kwanza. Pengine wapariwe timu hafifu sana, lakini kulingana na mchezo wanaocheza kwa Afrika, sidhani Kakamega Homeboyz wanaweza kupita nafasi ya kwanza, lakini nisiwanyime heshima yao katika ligi ya msimu unaokwisha. Kakamega Homeboyz wamekuwa na rhythm moja, wamekuwa wakicheza mechi nzuri tangu mwanzo mpaka ligi uishe, na ukiangalia wamepiga mabingwa mara nyingi Gor Mahia, mechi si moja si mbili, nafikiria mara mbili au mara tatu.
Kweli.
Kwa hivyo inamaanisha Kakamega Homeboyz mipango yao ama matayarisho yao ni nzuri kwa sasa. Cha pili ni wako na wachezaji. Niliona mchezaji jezi namba 10, nafikiria ule jamaa aliumia pamoja na Mieno Mudavadi.
Mudavadi, captain mwenyewe,
Captain.
Ukiangalia game isipokuwa ni Mudavadi, nafikiria alimziba sana Mieno. Mieno baada ya kuumia hakuwa na chochote cha kufanya kwa sababu ya Mudavadi, na Mudavadi alikuwa na uwezo wa kuleta mpira nyingi sana mbele.
hakuonekana tena. Kweli.
So kwangu mimi Kakamega Homeboyz wakiweza kucheza katika uwanja wa Kasarani katika msimu unaokuja, mechi zao zote za KPL watakuwa mabingwa wakicheza Kasarani na pale Mumias, kwa sababu uwanja mkubwa nafikiria unawasaidia sana, kwa sababu hapo awali niliwaona wakicheza na Tusker pale Ruaraka na uwanja ukawa mdogo, ikakuwa ni ngumu, lakini juzi wakicheza na Tusker katika Kasarani, walikuwa juu sana, walifunguka, vijana wana nguvu.
Wanafunguka kwa uzuri kweli.
Nambari 9 ule nafikiria akijikimu vizuri pia mchezaji anafaa kufikiriwa kuingia katika kikosi cha taifa.
Sasa baada ya kutamatika kwa mechi, alitoa kauli yake Patrick Odhiambo ambaye ndo anakuja kuinoa Kakamega Homeboyz akitokea maeneo ya Tanzania kule Bongo. Alikuwa ameifundisha Biashara United sambamba na klabu ya Magereza, akaja akarithi nafasi yake John Baraza ambaye alipigwa kalamu awali kwa sababu ya msururu wa matokeo duni, na pia Robert Matano Simba aliongea, tuwasikie.
Imekuwa nzito sana, imekuwa nzito sana, lakini pia ningependa sana kushukuru wachezaji wangu, management ya Homeboyz na mafans. Ni through teamwork pamoja, tumefight sana pamoja. Ukiangalia imekuwa safari ndefu, lakini mwishowe tumefanikiwa. Taji muhimu sana kwetu, sana sana katika familia yangu, katika jamii zangu, katika familia ya Homeboyz, hawa wachezaji muhimu sana kwetu.
Sisi wenyewe tumezishinda. Very, very sad. So to have to go back and then reflect, at least pate character players ambao wanaweza sustain pressure. Tumecheza ball and kama hatuna players wanaweza sustain pressure. Yeah, we reach somewhere ambao tunataka tuamke tuwe juu, but sasa hapo ndo tumelala. So lazima tutafute players pia wana character, wale players wanaweza simama na kufight na kuwin.
Ya ile medali ya dhahabu ambayo angeweza kuvalishwa Robert Matano licha kuwa.
Wanasikitika kwelikweli kumaliza wa pili katika ligi kuu, tofauti yao na Gor Mahia pointi 1, 70-69, tena mara hii katika fainali 1-0, yani moja ni kama inawaadhibu na kiukweli imewatoka,
Imewatoka, lakini ni huzuni kuona kochi kama Matano akiongea kuhusu kutaka wachezaji ambao wana character. Sidhani naweza muunga mkono pale, anatakiwa kuwa yeye ndiye anasupport vijana wake kulingana na vile walicheza na sio kuwasuta, kwa hiyo inaonyeshana sasa anawasuta.
sio kuwasuta.
Akisema nataka vijana ambao wana character, means anataka hawa vijana si wale wamekuwa wakicheza ligi, Wamekuwa ni vijana sijui wametoka wapi.
Na wangeshinda ligi nao labda angewasifu tena.
Na angewasifu tena sasa. Unaona, ndipo sasa kuna kuwa lazima awe achukue ule, akuwe mstaarabu na achukue ile responsibility, aseme ni mimi, wamecheza hivyo ni juu yangu.
Akuwe mstaarabu.
Lakini usirudishie wachezaji. Kwa vile ukiangalia Tusker katika mchezo wao hawakuwa na ile bidii, hata mwili wa wachezaji haukuwa na ile, kulikuwa yeah, si hawakuwataka kucheza, walikuwa wanacheza vile Matano mwenyewe hiyo ataka wacheze, lakini si vile wao wenyewe waelewa, unaelewa.
Lawama. Kweli.
Kwa hivyo kuongea hivyo hata sikuona akisema kwa congratulate Homeboyz kwa kushinda. Lazima ukubali, lazima ukubali ukiwa kiongozi umefungwa na sawa.
Unafaa kubali matokeo kwamba umefungwa na umefungwa kistaarabu kabisa, si mikwaju ya matuta.
Exactly.
Goli amefunga Amwai, bao maridadi kabisa, tena kwa mbali tu, dude hadi ndani. Nataka tugeuze tu dira tuingie katika mada yetu kubwa ya siku ya leo, na angalia katika usimamizi wa klabu hapa nyumbani, na mara nyingi huwa wale wakuu wa klabu hawaachii wale makochi uhuru wao. Tuambiane ukweli. Unakuta kwamba labda mechi inaendelea, labda amefungwa, unaona labda afisa mkuu mtendaji amekaa labda kwenye jukwaa kuu, amepigia kochi simu, anamwambia nataka kwa sasa umtoe huyu na uweke huyu. Angalia, ni swala ambalo labda kochi wangu, kochi wa makochi, ni tatizo kubwa ambalo kiukweli lina tatiza kandanda ya Kenya.
Sijui nianze vipi lakini kwangu mimi ushahidi sina.
Kweli.
Ukisema kuwa kwamba kuna meneja mkuu anapigia kocha simu kwamba mtoe ule mlete huyu, lazima niseme kitu ambacho niko na ushahidi, nimeshuhudia.
Kweli.
So kwangu mimi sifikirii niko na ushahidi katika ligi kuu kama tunaongea kuhusu KPL ambapo nimeona moment kama hiyo. Yangu muhimu ni nikisema makocha hawapatiwi nafasi kuonyesha ubabe wao katika mchezo, pengine katika kule kusign wachezaji. Hiyo pengine niko na ushahidi kwamba mimi ni kocha wa Tusker ama wa Gor Mahia, niko na ule ueledi mkubwa ama nimepatiwa jukumu kwamba ninapoanza kutengeneza timu yangu, wachezaji ambao watacheza katika timu yangu ni jukumu langu.
Kweli. Kweli.
Mara nyingi naona chairman wako na a lot of influence kwamba anasema leta huyu, leta huyu, toa huyu, na kwangu mimi hilo si jukumu la chairman, hilo ni jukumu la kocha. Vile mwenzangu amesema ati Shikalo, chairman alifanya kazi kubwa sana kumleta Shikalo. Ningefurahia angesema Patrick Odhiambo ambaye ndio kocha alimleta Shikalo, but nafikiri watoto wamesema huyo ndio kocha.
Kweli. Sababu yeye ndiye anajua majemba anayoyastahili kuwa nayo.
Ukienda Europa tunasikia hatujui chairman wa Man City, tunajua Pep Guardiola, tunajua Jurgen Klopp.
Kweli. Kweli.
So wacha tuwajue Patrick Odhiambo ndiye alimsajili Shikalo, sio chairman. Ndio kwa maana sasa zile anampatia jukumu pale uwanjani, mchezaji huenda akaona huyu ndiye alinipea kazi, wacha nimfanyie kazi. Lakini kama ni chairman, nafikiria kuna tatizo moja mbili hapo, mechi yetu haiendi vizuri.
Kweli.
Yes.
Unajua kwenye vilabu Makori kuna departments mbili. Kuna ile technical department, na hiyo technical department ni coach na wachezaji wake na wale wengine wote wanahusika na mipangilio ya wachezaji.
Kweli.
Na kuna ile ya ofisi, kuna ule manager wa ofisi, kazi yake ni ku make sure that team iko na kila kitu, transport, chakula, malezi, kila kitu ambacho wanahitaji. Hizi department mbili zinakutana tu pale wakati wanapeana instruction vile watafanya, lakini mambo ya wachezaji iwachiwe coach. In Kenya ni ukweli na tuwezi zitaja hizo timu, unakuta management pia ina interfere na ile technical bench. Na Jeremy hivyo anajua hivyo.
Kweli.
Wana interfere wakati mwingine wanasema ule kijana hachezi vizuri, mweke mtoe huyu, mweke huyu. Kwa hivyo inakuwa kuna ile interference. Ule jamaa yuko ofisini ambaye ni administrator, kazi yake ni ofisi. Hivyo ndio nasema. Lakini pia vilabu navyo lazima vielewe, ziandike watu ambao wanaelewa habari ya mchezo na watu ambao wanaelewa habari ya ofisi administration wise. Ndiposa vilabu zisiwe na hii shida tuko nayo. Na kuna kuwa na manager kama ule lazima awe na vitu vinne tunasema tuna call basic asset.
Kweli.
Basic asset. Tunasema club lazima iandike manager ambaye atakaa na klabu kwa muda mrefu ili aweze zile strategic plan wameweka aweze kuziweka kwenye mipangilio ambayo wameweka kando. Pili, lazima msimfute yule jamaa kazi unless ni necessary.
Wacha akae kwenye klabu asaidie kujenga klabu. Ya tatu, lazima ile klabu itafute jinsi ya kuleta senti kwenye klabu ili kuweza kulipa mishahara na mambo yale mengine ambayo yanahusika. Alafu kama wana assets, zile assets waweze kuzijumulisha ziweze kuleta senti zaidi. Hizo ni nne tu wana need. Ukiwa na hizo nne kwa klabu yoyote utaweza kumani, umesimama sawima.
Umesimama.
Lakini wachana na technical bench. Lakini Kenya sidhani kuna klabu ambayo tunaweza sema ina uhuru wa hakuna hata kidogo.
Ina uhuru wake kwa makochi. Safu ya kiufundi wewe inadhibitiwa.
Hakuna hata kidogo. Kwa hivyo unakuta mchezo wetu hauendelei juu ya mambo kama yale. Mishahara ya wachezaji yacheleweshwa, ya technical bench yacheleweshwa, wakati mwingine walipi mishahara. Kwa hivyo ile motivation kwa wachezaji haiko tena. Ndiposa tunasema kuwe na mpaka kati ya ofisi na ile technical bench.
Na hata kuendesha klabu huko Kenya sio rahisi. Mwangalie Vihiga Bullets, wamekuwa chini ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Vihiga Akaranga, na mwisho wa siku angalia wametapatapa sana kule kugharamia safari ya kwenda mechi, kule kuishi, matumizi ya hapa na pale, imekuwa ni shughuli nzito. Angalia Bullets hadi wameachia, wameenda chini.
Kuna klabu kabla ishuke ligi ilikuwa inaitwa Nakumatt FC, walikuwa kwenye ligi wakashuka.
Ya.
Kuna kiongozi mmoja nchini ambaye sitamtaja jina nije nikahukumiwa, aliweza kumiliki alikuwa na klabu hiyo, lakini ilipopoteza mechi kama 5 6 za kwanza
Haina haja. Akasonga nyuma.
akasonga nyuma. Na mwanzoni alikuwa amewafadhili, akawapatia jazi, akawapatia pesa za matumizi ya hapa na pale, pesa za usafiri, allowances anapatia wachezaji, lakini walipopigwa mechi kama 6 hivi akaona hapa kuna nafasi, na msimu huo wakashuka daraja. Kwa hivyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wadhamini wanakuja na lengo kwamba tunaingia kwenye klabu hii kuwekeza ili vilabu hivi viweze kushinda ubingwa. Kuna kitu ambacho hatukielewi katika soka. Soka kuweza kumiliki klabu ni gharama kubwa, na wakati mwingi, wakati kuna sponsors ambao wanaingia kudhamini vilabu hivi, naomba wawe na subra, manake subra wakati mwingi ndo hawa wadhamini hawana. Msimu wa kwanza mtasuasua kidogo, msimu wa pili mtashika, msimu wa tatu, lakini msimu wa nne wa tano mtaamka na maybe mnaweza kushinda taji. Kwa hivyo msimu ujao natumai kwamba wawekezaji watakuja na kuna matumaini makubwa. FKF inafanya mambo mawili matatu.
Asilimia kubwa fununu za ndani zinasema hata matangazo yatakuwa yuko mbashara.
Kwa hivyo ni mambo ambayo natumai kwamba yatakuwa yanasaidia vijana hawa ambao msimu huu, msimu ambao umekamilika, wamekuwa na matatizo makubwa unapozungumzia ufadhili, unapozungumzia kulipa wachezaji hawa, unapozungumzia wachezaji kuweza kusafiri kwenda kucheza mechi za mbali. Ni mambo ambayo yametokea na natumai kwamba tumejifunza na natumai msimu ujao hayataweza kujirudia. Lakini unapozungumzia pia kwa wale viongozi ambao wanapatia makocha masharti, unapozungumzia maybe wakati wa mechi yoyote ama wakati wa usajili. Nimefanya kazi kwa karibu sana na timu ya Wazito FC kwa zaidi ya miaka 3 hivi, na tulikuwa na kocha Kimanzi. Kama kuna makocha ambao wako very strict when it comes to signing players na pia kuweza kufield players, ni coach Francis Kimanzi. Yeye ni kocha ambaye atakuja kwambia mimi nimeona mchezaji mahali fulani, nimeona mshambulizi ama beki ama kiungo fulani, namtaka aje kwa timu.
Hilo ndio jembe la nataka.
Hiyo ndio kazi ambayo anafanya, ndio kazi ambayo anataka. Na anajua kwamba kuna mechi ambazo zitakuja kama hizi ngumu za kina Gor Mahia na FC Leopards, atawatumia wachezaji hao mahali fulani. Kwa hivyo pia kuwa strict, unaambia mtu mimi hii ni kazi yangu, niachie kazi. Ikiwa nimelemewa, umeona kwamba siwezi, nitoe. Pia kana kocha Robert Matano ni baadhi ya makocha ambao ndasema ni wagumu na they're very strict when it comes to kufield players ama kutofield players. Anajua kwamba hii ni mechi ngumu, lazima niweke wachezaji hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo tukipata pia makocha ambao wako very strict now they go with their stand kwamba hawa ni wachezaji ambao nataka kuwatumia msimu huu, ile management isiweze kuhusika, natumai tutakuwa tunaelekea mbali sana.
Toto, kwa sekunde kadhaa, Junior Starlets imeondoka kambini, mashindano hayapo.
Ni pigo kubwa kwa wachezaji hawa, ama hawa ni wanafunzi wachanga ambao wapo kwenye shule za upili na CECAFA. Tumeweza, kwangu mimi nimempigia CEO wa CECAFA simu wiki jana, hajapokea simu zangu. Kwa hivyo tumejaribu kufuatilia tuweze kuelewa kwa nini wachezaji hawa ama kipute hiki hakijaweza kufanyika.
Wallahi.
Kumbuka kwamba Kenya ndio walikuwa hosts na timu ya Starlets walikuwa kambini kwa wiki 3 hivi, na ni inavunja moyo. Hawa ni wachezaji wadogo, wameacha masomo yao shuleni, wamekuja angalau kuwakilisha taifa, lakini mwisho wa siku kile ambacho walikuwa wanajaribu kukipigania hawakukipata.
Kweli.
Kwa hivyo ni pigo kubwa, na natumai kwamba CECAFA, natumai mmeona, yani wasichana hawa wamesikitishwa sana. Uganda walivunja kambi yao wa kwanza, Tanzania wakavunja, wakafuata na Kenya. Mataifa mengine kama DRC Congo sijui, lakini ni pigo kubwa na hili linavunja moyo sana sana kwa haswa kwa wachezaji wadogo.
Ningetamani tuendelee kunena lakini kiukweli muda umekataa. Fanya nini? Si niseme tu asante?
Asante kabisa, asante.
Au sio? Tupige tena shughuli hii siku inayokuja. Kochi wangu labda utakuwa ndio umekamilisha mafundisho kule, alafu tena uje tupige shughuli, au sio?
Asante.
Ndio mambo yanayotuhusu sana kandanda. Sasa kimekuwa ni kipute cha NTV Adhuhuri. Yoshua Makori kama ndo unasepa sepa angani, nataka nikuibie siri kama anapepeta pepeta mkuu wangu hapa Lofty Matambo, na ni kwamba katika maisha ukimpatia nyani pesa na ndizi atachagua ndizi. Ukimpatia mwanadamu afya na hela atachagua hela. Lakini hajui kwamba ile afya kama hana hawezi kutengeza hela. Chukua afya ndo utengeze hela. Yule nyani hajui maana ya hela. Ndo mambo ya dunia.
Ndio mambo ya dunia. Kwa hivyo unapenda nyani ama kima ama tumbili?
Kima muhimu, lakini niwe na afya ndo nitengeze kima.
Ama sokwe? Tofauti ya sokwe na nyani ni nini?
Hamna tofauti.
Tumbili na kima? Wacha nimpe boli ya rege. Asante. Mimi naitwa Lofty Matambo, asanteni kwa kutazama.
Mungu atuweke tuonane tena angani Alhamisi kwangu mimi, lakini kwa wengine labda utawaonaona.
Kwa heri.